Mshauri wa masuala ya usalama nchini Marekani Bwana Mike Waltz anasema kwamba Marekani inapaswa kumwondoa haraka sana Volodymyr Zelensky katika mamlaka. Afisa huyo mkuu wa Marekani amependekeza kuwa Zelensky anapaswa kuondoka madarakani. Hayo yanajiri baada ya sintofahamu kati yake na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na Bwana Mike Waltz ambaye ni mshauri wa usalama wa taifa la Marekani anasema Washington kwa sasa inahitaji kuona kiongozi huyo wa Kiev ambaye anataka kukabiliana na Warusi na kumaliza vita hivi kibabe hapaswi kufanya hivyo na anapaswa aondoke mapema madarakani, kwani wakati huu atasababisha mambo mazito zaidi katika ulimwengu. Washington haina uhakika kama Volodymyr Zelensky ndiye mtu sahihi kwa kuiongoza Ukraine katika wakati huu ambapo mshauri huyo wa masuala ya usalama wa taifa la Marekani Bwana Waltz ameliambia shirika la habari la CNN, ambapo amesema mzozo wa Ijumaa kati ya kiongozi wa Ukraine na Rais Donald Trump wa Marekani na makamu wake Bwana JD Vance unaonyesha kuwa Zelensky anaweza kuwa hayuko tayari kuzungumza amani, na hivyo wakati huu ni Marekani inayopaswa kuhakikisha anaondoka madarakani mapema. Alipoulizwa katika kuchangia maoni yake kuhusu Zelensky, Waltz alisema kwamba haijulikani kama Rais Zelensky, hasa baada ya kile tulichoona Ijumaa, yuko tayari kuvuka Ukraine hadi mwisho wa vita hivi na kujadiliana na kulazimika kuafikiana. Alibainisha kuwa ni imani ya Donald Trump kwamba Kiev na Moscow zitalazimika kufanya makubaliano ili kukomesha umwagaji damu, na hivyo Zelensky itabidi tu alazimishwe aondoke madarakani, kwani hata muda wake wa kusalia madarakani ulishaisha. Ikumbukwe wakati huu mataifa magharibi yameanzisha mfumo wa kutaka kumtetea Zelensky na kwamba baadhi ya mataifa yameahidi kupeleka wanajeshi wao huko nchini Ukraine. Kulingana na mshauri wa usalama wa taifa, wakati wa mkutano wa rais wa Marekani na Zelensky siku ya Ijumaa, haikuonekana kwetu kwamba yeye alikuwa tayari kwenda kwa amani. Mshauri huyo wa masuala ya kigeni ameeleza akidai kwamba kuhusu iwapo ikulu ya White House ilitaka Zelensky aondoke madarakani, Waltz alifafanua kwamba tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kukabiliana nasi, hatimaye kukabiliana na Warusi na kumaliza vita hivi. Afisa huyo aliongeza kuwa ikiwa itadhihirika kwamba misukumo ya kibinafsi ya Rais Zelensky au misukumo ya kisiasa inatofautiana na kukomesha mapigano nchini mwake, basi nadhani tuna suala la kweli mikononi mwetu. Katika mahojiano yake, Waltz alimlinganisha Zelensky na mpenzi wa zamani ambaye anataka kubishana kila kitu ulichosema miaka 9 iliyopita badala ya kusogeza uhusiano mbele. Akizungumza na shirika la habari la ABC siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alisema kuwa hajawasiliana na Zelensky tangu Ijumaa. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza kuwa lengo la utawala wa Trump ni kuleta Ukraine na Urusi kwenye meza ya mazungumzo, huku mkuu wa nchi ya Marekani akiwa mtu pekee duniani ambaye ana nafasi yoyote ya kukamilisha jambo hili. Usifanye chochote ili kuvuruga hilo, na ndivyo Zelensky alivyofanya. Kwa bahati mbaya, alipata kila fursa ya kujaribu kuelezea Ukraine juu ya kila suala, Rubio alisema, akisisitiza marumbano ya Ijumaa katika ikulu ya White House. Wakati wa makabiliano hayo, rais wa Marekani alimshutumu mgeni wake kwa kushindwa kutoa shukrani, akisisitiza kwamba Kiev haina kadi na ingepoteza kwa Urusi kama si kwa usaidizi wa ukarimu wa Marekani, na Vance akitoa mashtaka sawa. Akizungumzia ugomvi huo kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii, Trump alihitimisha kwamba kiongozi huyo wa Ukraine ameonyesha kuwa hayuko tayari kwa amani ikiwa Marekani itahusika, kwa sababu anahisi kuhusika kwetu kutampa faida kubwa katika mazungumzo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati huu, endelea kutufuatilia muda wote.